Kaimu mkurugenzi wa mfuko huo Makame Mwadini Silima akizungumza wakati wakisaini makubaliano baina ya mfuko huo na Benki ya Posta Tanzania, amesema pamoja na fursa hiyo ya kielimu, makubaliano hayo pia yanahusu mkopo wa wanachama wa ZSSF wanaoanza maisha. Amesema mfuko umelenga kuwanufaisha wanachama katika nyanja mbalimbali, huku akiahidi kutolewa elimu ili kuwafahamisha jinsi ya kutumia fursa hiyo pamoja na masharti yanayohitajika ili kupata mikopo hiyo.
Katika kukabili changamoto za wanachama wetu pamoja na mambo mbalimbali, lakini vile vile kuboresha ustawi wa Wazanzibari na pengine wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo tumeona bado kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya, yakiwemo haya ambayo tuna saini makubaliano yetu leo hii. Kwa hivyo leo ni siku muhimu ambayo tunaendelea zaidi kupiga hatua katika hiyo safari yetu ya tunaposaini haya makubaliano ya kuanzisha mikopo kwa ajili ya kuanza maisha, lakini vile vile na mikopo kwa ajili ya elimu. Endelea kufanya mambo mengi sana siku za mbele zijazo kwa maslahi ya Wazanzibari na Watanzania kwa jumla, ili tuweze kuleta ustawi kwa jamii kwa ujumla.
Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Posta Tanzania Sabasaba Moshingi amesema benki inakusudia kutatua changamoto hasa kwa vijana wanaoanza maisha baada ya kuajiriwa kwa kukosa huduma muhimu kutokana na kutokuwa na fedha za kujiandaa na maisha.
Kushirikiana na wadau ambao wana malengo mazuri kwa ajili ya wanachama wao, kwa ajili ya wateja wao. Kwa hiyo leo tumefikia hatua muhimu sana ambapo tutasaini mkataba huu ambapo wanachama wa ZSSF ambao bado wako kazini na wanataka kuendeleza elimu zao kwa kusoma wanaweza kuja kwenye benki yetu ya TPB wakapata mikopo, na baada ya muda watakuwa wanarejesha kwenye mishahara yao.
Mkopo wa elimu utakaotolewa kwa wanachama wa mfuko huo ni wa viwango mbalimbali ikiwemo cheti hadi PhD katika vyuo vya ndani na nje ya nchi. Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.